العباد بالموت وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وجعل لكل نفس أجلا مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا Muhammad بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja alijiwa na Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyitun fa innaka mufariqu wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih. Ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, Muhammad, ishi utakavyoishi, lakini wewe ni mwenye kufa tu. Wahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu, na mpende umtakaye, hakika iko siku utatengana naye. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, nafanya utakalo, hakika utalipwa kwa hilo. Ndugu zanguni, umauti ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandika kwa kila kiumbe, ni lazima kifikwe na umauti ama kimalizike. Kila kilichoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jana nilizungumza kumzungumzia sana Ustadh Adam Ahmad Abdallah, lakini kabla sijaingilia katika kumzungumzia na manaqibi yake kwa uchache, tukumbushane juu ya sala hili zima la umauti. As-Sayyid al-Mutanabbi Abul Husayn rahmatullahi alayhi anasema, man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat al-asbab wal maut wahidun, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa njia nyingine yote ile. Sababu tu zimekuwa nyingi, lakini kifo ni kile kile kimoja. Sababu ziko nyingi, taaddadat al-asbab, lakini kila mmoja ni lazima ataondoka, tena ataondoka kwa wakati wake. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu tu ndiye anaifisha nafsi wakati wa kufa kwake, hakuna mwingine. Na hii ndiyo aqidatun salima, ndiyo itikadi ya sawasawa kwamba swala la umauti kila mmoja ataondoka bimashiatillah wa biiradatillah. Kuna kuwa na sababu tu, lakini kila mmoja ataondoka kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupanga. Yatawaffa al-anfusa hina mautiha, yeye ndiye anaifisha nafsi wakati wa kufa kwake, hakuna mwingine. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazijafa bado anazifisha katika usingizi wake. Yani nafsi zinapokuwa zimelala, yu'tabaru kalmayit, mtu anapokuwa amelala anazingatiwa ni kama mtu aliyekufa, bihaithu la yasma wala yubsir, kwa namna ambayo anakuwa hasikii wala haoni. Fi manamiha, anazifisha nafsi hizo katika usingizi. Fayumsiku allati qadha alaiha almaut, anazizuilia zile ambazo amekwisha zihukumia kifo zisiamke. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, anaziacha nyingine ziamke ziendelee kuishi mpaka muda wake maalum. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika haya yaliyoelezwa hapa kuna dalili tosha za kuonyesha alba'th, ufufuo, lakini kwa watu wenye kufikiri.
Kwamba tunapokuwa tumelala ni kama vile tumekufa, ni mfano wa kufa, na tukiamka asubuhi ni mfano wa kufufuliwa. Hadhihi al-aya tadullu ala anna hunaka alwafatu al-kubra walwafatu sughra. Aya hii inaonyesha kwamba kuna kifo kikubwa na kuna kifo kidogo. Alwafatu sughra fi almanam huwa alladhi yatawaffakum bil-layl. Tunapokuwa tumelala usingizini, Mwenyezi Mungu anakuwa ametufisha. Alwafatu sughra, kile ni kifo kidogo. Walwafatu alkubra alwafatu alhaqiqiyya, ni kile kifo cha hakika, mtu anatenganishwa roho yake na kiwiliwili chake. Ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba hunaka alba'th, tutafufuliwa na tutalipwa kwa matendo yetu mbalimbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu aelewe hilo. Wa dinuna dinu litafakkur, Uislamu ni dini ya kufikiri, ni lazima tufikiri. Ndio maana Qur'ani nzima utaona liqaumin yatafakkarun, liulil nuha, liulil albab, liqaumi yaqilun. Ni lazima tutafakari hasa juu ya umauti huu. Kafa bil mauti wa'idhan, yatosha kwa kifo kuwa ni mauidha, yatosha kabisa. Tujifunze juu ya umauti huu ambao nao ni pia ni kiumbe. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa almauta. Idhan almautu makhluqun kasairi almakhluqat, umauti ni kiumbe kama vilivyo viumbe wengine, na kama ni kiumbe pia nao ni lazima pia utakwisha. Lianna Allaha kataba alfanaa ala kulli makhluqin, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefaradhisha kila kiumbe ni lazima kife, ni lazima kiishe. Na umauti pia utakuja kumalizika siku ya Kiyama kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni makhluqun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuja'u bil mauti yawm al qiyamati ala suratin kabshin amlah, siku ya Kiyama umauti utaletwa katika sura ya kondoo. Yani umauti utavishwa sura ya kondoo, alafu utaletwa baina ahli aljannati wan nar, kati ya watu wa peponi na watu wa motoni. Ataletwa yule kondoo kwa maana ya umauti. Kisha watauliza watu wa peponi, ataarifuna ma hadha, mnajua ni kitu gani hiki? Watanyosha shingo zao, watasema naam, hadha almaut, ndiyo hichi ni kifo. Kisha wataulizwa pia watu wa motoni, ataarifuna ma hadha, mnajua ni kitu gani hiki? Watu wa motoni nao watanyosha shingo zao, watasema naam, hadha almaut, hichi ni kifo. Mtume anasema fayumaru bidhabhin, pataamrishwa kuchinjwa yule kondoo, kwa maana umauti unachinjwa, hautakuwepo tena baada ya hapo. Akishachinjwa yule kondoo, ndipo litatoka tamko min qibalihi al-Maula subhanahu wa ta'ala, tamko lenye kusema ya ahla aljannati khuludun bila maut, enyi watu wa peponi kaini bila kufa, hakuna kufa tena baada ya leo. Wa ya ahla an-nari khuludun bila maut, na enyi watu wa motoni kaeni bila kufa, hakuna kufa tena baada ya leo. Khalidina fiha abadan ashabul janna, khalidina fiha abadan ashabun nar. Ma fi al-maut, umauti hautakuwepo, utakwisha kwa sababu ni makhluqun. Khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu anasema ameumba umauti na uhai pia, ili atujaribu yupi miongoni mwetu ambaye atatenda matendo mema. Tunajifunza nini katika kifo cha Ustadhi Adam bin Ahmad Abdullah? Tumeona maziko yake, khadimul Quran, mtumishi wa Qur'ani katika umri wake wote. Maziko yake yanatosha kushuhudilia ala annahu min ashabil janna, kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Jana nilizungumza sana kazi alizofanya, juhudi alizofanya Na sadaqatun jaria ambayo aliyoiacha katika ulimwengu huu itaendelea kudumu. Lakini pia zile akhlaqi ambazo kaka yangu Sheikh Konsel alizozieleza hapa ni hakikatan ndivyo alivyokuwa Ustadh Adam Ahmad Abdallah. Kana khuluquhu alquran, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana qari'u alquran wa kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni za Quran. Ukimuona, ukimtazama na maisha yake yote utaona, na nyinyi wote ni mashahidi. Antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Lakini katika jumla ya mambo aliyoyaeleza Sheikh Talib Abdallah siku ya maziko kabla ya kusalia jeneza, alieleza pia sifa kwamba pamoja na kazi aliyokuwa akiifanya ya kusomesha Qur'an, lakini pia kana tajiran, alikuwa ni mfanya biashara. Kana amilan, alikuwa anafanya kazi. Na hapa tunatakiwa na sisi tujifunze, madaweshi, tufanye kazi. Alikuwa akisomesha Qur'an, lakini alikuwa na sababu ya kupata riziki. Tufanye kazi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kana tajiran, alikuwa ni mfanya biashara, alifanya kazi. Nabiullahi Adam kana fallahan, alikuwa ni mkulima, alifanya kazi. Nabiullahi Daud kana haddadan, alikuwa ni mfua vyuma, alifanya kazi. Nabiullahi Zakaria kana najaran, alikuwa fundi seremala, alifanya kazi. Nabiullahi Idris kana khayatan, alikuwa fundi cherehani, alifanya kazi. Nabiullahi Ibrahim kana bannaan, alikuwa mjenzi, alifanya kazi. Manabii mbalimbali walijishughulisha. Bahati mbaya sana iliyopo leo, ukionekana shekhe uko sokoni, labda una meza yako unafanya biashara, au uko mahala unatarazak, yani watu wanakuona ustahili, yani yule mtu na ilmu yake ndio kakaa pale anafanya biashara ile. Ala, sasa nisipofanya unataka nife? Kwanza hao wanaowatazama walimu na mashekhe wako wapi? Kuna maradhi hayo ya waumini, hawataki waone mashekhe zao wakijishughulisha, labda uko sokoni, uko feri, uko si unaendesha gari au unafanya nini, yani unaonekana sio shehe, yani wakuone tu kwamba wewe unaranda tu huku na badria zako na ubani wako, sio na vitu vingine vingine unachanganya changanya kila siku, ndio uonekane wewe ni shekhe na kiringe chako khalas. Hapana, tufanye kazi, na mkituona tunafanya kazi, mimi na eneo langu nafanya kazi, usione kwamba yani sistahiki kwamba imamu huyu tunamkuta anafanya kazi mahala fulani au amekwenda kazini. Tusishangae, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo lazima tujishughulishe. Pia ustadhi ametufundisha, alikuwa akijishughulisha akifanya kazi. Tuige mambo yake mazuri, ukiacha akhlaqi alizokuwa nazo, lakini tufanye kazi. Maimamu tufanye kazi, mashekhe tufanye kazi. Yani zile sababu kufanya kazi sio iradatu uluwan. Mwenyezi Mungu anasema alladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan. Hayo ni mambo mengine, kutaka kujikweza, kutaka kufanya uharibifu katika nchi na hivi na hivi. Hayo Mwenyezi Mungu hayo ameyatuhumu, lakini asbabu za wewe kujipatia riziki ni lazima ziwepo. Ile habari ya kusema zuhudi kwamba huna kitu, hapana. Zuhudi maana yake uwe na kitu alafu kile kitu hakikushughulishi, yani unatosheka nacho, hakikutoi katika taa, katika ibada. Unacho lakini hakikuharibia ibada zako wala dini yako. Sio kwamba usiwe nacho.
Usimiliki gari, usiwe na nyumba, usiwe na hapana, vyote unatakiwa uwe navyo. Dunia hii uwe na markabun salih wa maskanun salih wa zawjatun saliha, ndiyo dunia. Uwe na usafiri bomba mzuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na mke mwema. Ndivyo alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yote ni maisha. Bikhulasa, kwa ufupi, leo ni siku ya tatu tokea tuondokewe na shekhe wetu, mzee wetu, baba yetu, mlezi wetu Adam bin Ahmad Abdullah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Sisi hatuna shaka naye, hatuna shaka, hasa tukiangalia bisharati mbalimbali, siku ya kuzikwa kwake, masiku aliyokufa, siku tuliyomzika, hata saa tuliyomzika, yani masiku yote yanamkinga na yanampa bishara ya kuwa yeye ni mtu wa peponi. Amekufa katika Muharram min arba'atin hurum, katika miezi minne mitukufu. Tena amekufa katikati ya yale ayami Ashura, mwezi 9, 10, 11, amekufa hapo katikati. Tumemzika min ayami albayt, masiku yale meupe, siku ya Ijumaa, kubaila al-asr tunamaliza adhana inapiga. Unataka nini tena? Hatuna shaka naye. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilichobaki sisi tunaweza kutawassal kwake, tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujibu bila shaka maombi yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.